Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa mwanadada Wema Sepetu ameweza kushambuliwa sana baada ya kuonekana kwamba leo bwana komenti zake ni nyingi sana kwa watu wa Wasafi hawa ambao wanakuwa wanazungumza kuhusiana na ile issue ambayo ilitokea siku ya jana. Na Wema Sepetu tuliweza kumuona kwa Juma Lokole aliweza kukomenti kule kwamba mbona kama Mwijaku unajitungia jina hapo hapo lile la Raura Rashid Maguru Kumbwani. So Wema Sepetu akasema kwamba mbona kama unajitungia jina hapo hapo, unaona. Sasa pia Wema Sepetu bwana ameonekana leo tena kwa Esma. Muda huu tena ameonekana kwa Esma, amekuja na kukomenti, na hii hapa hivi ni baada ya Esma bwana kuwa ameandika hapo ujumbe kuhusiana na Airtel, ubalozi ambao jana DIAMOND Platnumz aliweza kuupokea, ambapo watu waliweza kuambiwa kwamba DIAMOND Platnumz bwana anaenda kuoa. Sasa kitu ambacho kimefanyika ni kwamba Esma tu ameposti hapo ka video kake safi, amekaa amechila, ametulia. Sasa Esma akaja akasema kwamba wifi yake Airtel mimi, anasema yeye ni wifi yake Airtel Tanzania. Hana shida, hana mbwembwe, amechila, amerelax. Sasa Wema Sepetu bwana ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa hapa kuja na kucomment, alafu kwa kusema kwamba tunakuona wifi, alafu akaweka emoji za kucheka sana. Anasema tunakuona, alafu akaweka emoji za kucheka sana. Hii hapa hivi ni baada ya Esma kuwa amesema wifi yake Airtel mimi. Wema ameweka emoji ya kucheka sana, alafu akaja akasema tumekuona. Huyu hapa anajiita Zai Malema akaja akasema mamu, kaka angetambulisha kweli. Anasema leo ungelialia kweli yani. Unaona, huyu hapa anajiita It's Hamida Official akaja akasema Wema Sepetu, hatimaye nguvu ya kukomenti umepata, maana kiroho kilikuwa chaenda mbio, wajua Monde anaoa, Monde anaoa binadamu bwana. Kwamba Wema Sepetu bwana hatimaye ameweza kupata nguvu ya kucomment kwa sababu roho yake ilikuwa inaenda mbio, anajua kabisa kwamba DIAMOND Platnumz anaenda kuoa. Huyu hapa anajiita Saliha Hamisa akaja akasema Wema Sepetu siku hizi unajirudisha kidogo kidogo safini eh? Kwamba siku hizi unajirudisha kidogo kidogo safini, lakini Wema Sepetu alikuwa ni wa usafini, yani toka long time ago. Ndio maana tunaona hata aliweza kumuita ZUCHU kwenye Kuku with Wema Sepetu, akamuita vile vile Lava Lava nadhani kwenye Kuku with Wema Sepetu, akamuita Romy Jones kwenye Kuku with Wema Sepetu. Kwa hiyo yule jamani, Wema Sepetu ni wa usafini. Unaona, japokuwa yeye hana matabaka, alimuita Harmonize, akamuita Alikiba. So hao wote kwenye Kuku with Wema Sepetu wameenda. Manake ni mtu ambaye anaonekana hana matabaka. Huyu hapa mwingine akaja akasema anajiita anasemaje huyo? Anasemaje? Anajiita Amina Ramadhani akaja akasema yani komenti yake ni ya wivu wivu hivi, naiona pia kwamba naiona hapo kwamba Wema Sepetu bwana komenti yake ni kama ya wivu wivu fulani hivi. Mwingine anajiita Leticia akaja akasema kwamba huyu huwa siku zote ni wa usafini, lini nimemuona akawa timu nyingine jamani. Tunasema kwamba Wema Sepetu punguza shobo na hawa watu maana wamezidi uongo. Kwamba Wema Sepetu punguza shobo na hawa watu maana wamezidi uongo. Anajiita Lubinati_TZ. Belinda Priscilla akaja akasema kwamba waambie ni vile hapendi mitandao siku hizi. Kwamba Wema Sepetu siku zote ni wa usafini. Ni vile tu hapendi mitandao siku hizi. Anajiita Aisha Baby akaja akasema kwamba we mwenyewe kwamba mwenyewe nimewaza kwa sauti. Okay. Anasema mwenyewe nimewaza kwa sauti. Anajiita Greta Saidi akaja akasema kwamba maskini Wema Sepetu alijua, ulijua utakuwa wewe, kumbe wewe ulibaki story tu. Da, pole sana bwana. Anajiita Greta Saidi. Sasa maskini Wema Sepetu, ulijua utakuwa ni wewe ndio unaenda kuolewa, lakini kumbe wewe ulibaki story tu. Anajiita Hatimaye Eyes Hatima Eyes akaja akasema Wema Sepetu jana alipotangaza Airtel kama na kuona vile ambavyo ulishusha pumzi. Watu wanaamini kwamba Wema Sepetu bado anamhitaji sana Mondi. Halima akaja akasema kwamba yani da Na daku alikula kwa amani. Wanataka kutuumizia Tanzania ni sweetheart wetu. Mwingine sasa kwamba Wema ulifurahi sana baada ya kuona DIAMOND Platnumz anaoa Airtel. Mimi naamini Diamond wako atarudi tu kwako one day, yes. Sasa kwamba wow, umependeza sana wifi yake Airtel. Kwa sababu kwamba hebu kwanza nicheke. Esma, naomba uniite mama yako hapa na pamoja na uncle pamoja na huyo kaka yako DIAMOND Platnumz na huyo Romy Jons. Hivi kwa nini mnatufanya sisi wa Tanzania vibwengo vyenu? Mtafika mbinguni mnaharisha mbwa nyie. Wamekasa kwamba sio Watanzania, jisemee wewe usiyekuwa na la kufanya. Utakuta Waislamu muda wa kuswali tarawehi, mnaangalia upuuzi. Sasa kuoa kwake Mondi ndio iwe ajabu kwenye nchi. Sasa ile nchi jamani na watu wa ajabu sana. Huyu hapa anajiita Kisa Ruben akaja akasema kwamba na wewe ukiwa ni mmoja wapo, maana nashangaa unafanya nini hapa kwenye page ya Esma. Anelisha akaja akasema kwamba mwezi mtukufu huu umefunga kweli nyie au mnashinda tu njaa? Mnadanganywa walimwengu, mbinguni mtafika mmechoka sana. Akaja akasema kwamba kwa hiyo hapo kwanza nicheke jamani. Anasema mwezi mwingine ni ruksa kusema uongo, kwa sababu kwamba sio mbinguni, maana mbinguni wanaenda watakatifu, watafika motoni wakiwa wapo hoi. Kwa sababu kwamba mnataka Chibu afunge ndoa ili arudi Tandale kusota kama mwanzo. Hasa kwamba wenyewe wachukue mali zao. Hasa kwamba mmewaweza. Safi sana isee, wapenda kufuatilia maisha ya watu. Yamewatokea puani leo. Wengine wameunguza futari kuwahi kutazama ndoa ya Wasafi. Sasa anasema kwamba mmoja kaambiwa arudi kwao analia. Sasa kwamba wamebaki kuzodoka kaimati zimewatoka wengine kama panya zinamikia. Sasa kwamba niliona ajabu sana. Sasa maana yake tumekupa hela tulipie vifurushi ili tumuone yupo wifi wa dunia, raha sana. Kwa sababu kwamba pumbavu sana nyie, hiyo ya Airtel yenu. Mwingine akaja akasema kwamba nyinyi mtafika mbinguni mkiwa mmechoka sana. Yaani mnaturusha roho hivyo familia ya WCB. Yaani kama nini, kama nawaona vile nyumbani jinsi ambavyo mlivyokuwa mnacheka, jinsi ambavyo watu walikuwa wanasubiria harusi.